Matendo mema ni ushuhuda wa imani. Yaani huwezi kusema wewe na imani alafu matendo yako yanaenda tofauti. Mababa hawataki hiyo kitu. Yaani anasema jamani, mimi ni Mkatoliki, niko mzima kabisa. Sasa Ukatoliki, imani yako hiyo sasa lazima idhihirishwe kwa jinsi unavyoishi. Kwa hiyo matendo yako mema ndio kitambulisho cha Ukristo wako, cha Ukatoliki wako. Kwa hiyo waraka huu wa mababa unatuambia kwamba matendo mema ni ushuhuda wa imani. Mfano, ukimsaidia mtu maskini ni ushuhuda wa imani. Ukimsamehe mtu ambaye mpaka yeye mwenyewe uliyemsamehe anasema kwa kweli sikutegemea kama ningesamehewa, sikutegemea kabisa. Kwa mfano, mfano mgumu, lakini katika kupita pita kwako pengine ulikuwa hata hujui unaenda wapi, ulikuwa tu na shughuli zako tu, ukaamua tu kupita kwenye kichochoro fulani, ukakuta gari la mume wako limepaki katikati ya kichochoro. He, masikio na ni nini hapa? Hem, ngoja tuone. Unaamua tu kufuatilia kwenda bwana, unamkuta kumbe amepaki gari kwa kibinti fulani hivi. Akikuwa baada ya kukuona tu tap, akashtuka, akaanza kutetemeka. Wewe mwenyewe unaambia mume wangu tulia, tulia. Japo umepaniki moyoni, lakini unataka kumuonyesha kwamba hamna noma, wewe tulie. Si upo umekuja kusalimia, wewe si mwanadamu, salimia watu. Ingawaje hiyo ni fimbo. Maneno kama hayo ni mabaya, yanaumiza. Sasa au zaidi ya hapo, pengine ukamkamata sehemu nyingine ya hatari zaidi, ambayo yani Mungu akiamua kuyafunua unaweza ukashangaa. Sasa ukimkuta vile, unakaa chini unatafakari, anakuumiza, unawaza, lakini kwa sababu ya jinsi unavyosali na jinsi unavyofikiria pia wewe mwenyewe unasema kwa kweli Mungu, kitu kizuri, acha tu nimtangazie msamaha huyu mume wangu, acha tu nimtangazie msamaha. Unamwambia mume wangu, kiukweli nimeteseka sana, lakini mimi ni Mkristo, sina budi kukutangazia nimekusamehe. We mpaka yeye mwenyewe anasema we, siamini, nilikuwa najua kabisa nimeisha, sitaambiwa chochote, utaondoka uende nyumbani. Lakini unashangaa kwamba hujaenda nyumbani, umemsamehe, umemtangazia msamaha. Ukifanya hivyo, yani umetoa ushuhuda mkubwa sana wa imani. Labda nikupe story ile aliyosema Mtakatifu Francisco wa Sales. Alisema kuna mama mmoja alikuwa na mtoto mmoja tu wa kiume. Huyu mtoto alikuwa anasoma chuo. Mama yeye yuko nyumbani tu kijijini. Ni story ya kweli. Sasa siku moja huyu kijana akawa ameenda mjini. Alipoenda mjini kukatokea maandamano kule mjini. Watu wakapigana. Bahati mbaya yule mtoto akapigwa, akafa. Alikuwa mwenyewe tu. Sasa kati ya wale vijana walikuwa wanapigana kurushiana mawe na nini, wakawa wamekimbia. Walipokimbia wengine wamechafuka damu. Wawili wakaenda nyumbani kwa huyu kijana aliyekufa sasa, bila kujua, lakini hawajui kama ni ndio mama yake. Walipofika pale wakamwambia, wakamwita, bibi, tunaomba utuhifadhi hapa kwako kwa sababu tulikuwa kwa mjini tumepigana, kuna vijana na kuna kijana mmoja tumemuua. Kwa hiyo tunaomba tujifiche hapa kwako kwa sababu watu wanatutafuta. Basi yule bibi akamwambia, basi ingieni hapo ndani, ingieni uvunguni mwa kitanda. Wakaingia ndani kule. Wakiwa kule, muda si muda taarifa zikaletwa nyumbani. Wakaja wazee watatu hivi wanatembea. Wakamkuta bibi yuko nje anapepeta, sijui ilikuwa ni maharage au tuseme labda ngano, vyote vile. Alipomkuta akamwambia, mama, tumekuja lakini hatujaja vizuri. Nakumbuka somo lao linasema ibarikiwe miguu inayoleta habari njema. Alafu wewe umeenda miguu iliyoleta habari mbaya. Wakafika pale wakamwambia, mama, kwa kweli tunakuambia tu yule mwanao leo alikuwa shuleni chuoni, lakini alienda mjini. Bahati mbaya hatunaye tena. Kuna vijana wamempiga huko na inaonekana wametoroka, hata tujui wako wapi. Taarifa hizo zinatolewa. Kumbuka wale vijana wako uvunguni. Yule mama akataka kusema sijui niwaambia baba tuwatoe huko tuwaue, lakini kitu kikamwambia hapana, ukifanya hivyo watapigwa hapa, utapata faida gani? Utapoteza wote. Basi akajaribu kuvumilia, katulia, akasubiri wale watu wakaondoka. Walivyoondoka, yule bibi akaingia ndani. Alipoingia ndani akawakuta wameshatoka uvunguni, kumbe walisikia. Wakapiga magoti, wakawa wanamwambia tunaomba utusamehe bibi, tunaomba utusamehe. Basi bibi akamwambia, kwa nini mmemuua mwanangu? Kwa nini? Wakasema, bibi, tunaomba utusamehe. Bibi akasamehe, akakumbuka ile Injili, wapendeni maadui zenu, wasameheni wanaowaudhi. Akaona Mungu, hii ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu kumeza. Wanasema siku hizi ni ngumu kumeza, ni ngumu. Lakini moyoni akasema kwa nguvu, nimewasamehe. Kwa shida akapiga kelele ili maumivu yatoke, nimewasamehe. Baada ya kusema vile akapata nguvu, akaenda akafungua begi la mtoto wake, akawatolea nguo, akamwambia chukueni, vaeni, badilisheni hizo zenye damu. Wakabadilisha. Baadaye akawapa nyingine, akamwambia nendeni. Wakaondoka. Baada ya kuondoka, huyu bibi usiku akiwa amelala, mtoto wake akamtokea katika ndoto, anang'aa. Akamwambia, mama yangu, leo umefanya jambo jema kiasi ambacho mpaka malaika na watakatifu wamesimama kushangilia. Ulipoamua kuwasamehe wale vijana walioniua mimi. Mimi mwenyewe nilikuwa na dhambi zangu, nilikuwa naenda toharani, lakini nimeenda moja kwa moja mbinguni kwa sababu ya tendo ulilolifanya la kuamua kuwasamehe wale walioniua mimi. Sasa mama yangu, nakuambia kwamba usihuzunike, kwa sasa hivi mimi niko mbinguni, ni mtakatifu sasa, nitakuwa nikikuombea. Na stori yangu ikaishia hapo. Sasa nawaulizeni, ni wangapi hapa wangemfanya kijana aende toharani? Tuko wengi. Ni wangapi hapa wangeweza kusimamisha watakatifu na malaika wapige vigelegele mbinguni kwa sababu ya roho ya kusamehe? Sasa kipindi hiki cha Kwaresma, pima moyo wako. Kuna mambo yamekuumiza, mababa wanakuambia mwanangu, usichoke. Ndugu, msichoke kutenda mema. Hii inaweza kuwa ni ngumu sana ninavyoeleza hapa hivi, inaweza kuwa ngumu, lakini jaribu kuvaa viatu vya huyu bibi sasa, ambaye alikuwa na mtoto mmoja tu. Au waza wewe ni mama ambaye ulichelewa kupata mtoto, ukampata mmoja tu kwa shida, na wakati unahangaika naye bodaboda akamkanyaga akafa. Utamsamehe boda? Mbona mnanikaushia, mnajifanya kama msikii?
Sio rahisi, lakini ukiweza, yani hata mbingu inashukuru. Yani ndio maana wanasema matendo mema ni ushuhuda wa imani. Huwezi kusema tu nampenda Mungu, matendo kama haya yanavyotokea, mtu amekukosea, amekuumiza, unashindwa kusamehe, unatembea na vinyongo. Mababa wa askofu wanatuambia imani ya kweli lazima ionekane kwenye matendo. Kama unamwamini Mungu, basi imani ya kweli ionekane kwenye matendo.